Bwana, tupo hapa tumejiandaa kupata raha tu ndani ya nyumba, ndani ya mjengo. Nachoomba wana michezo wenzangu, leo ni siku ya kugonga cheers.
Wanasema Yanga Day ya mwaka huu imepoa sana kuliko mwaka jana.
Wamepoa wao, wakikwambia Yanga Day imepoa, na waambie tena sisi hatuna Yanga Day. Tena unatukosea sana. Sisi tuna wiki lele cha wiki ya mwananchi. Full stop. Stop. Nini wanasemaje? And clear nini? Short and clear.
Wanasema kibegi kimeua Yanga Day yote.
Kwani sisi wanga watajua na kibegi chao. Wewe kibegi unatembeza kibegi tu. Unatembeza tembeza kwa kuwa umeshajua majezi yako ni misafara. Mijezi ya hovyo.
Sio jezi.
Mijezi ile ni nguo za kustiri mwili. Kwa sababu hata ukisema ni mavazi unakosea. Kwa sababu mavazi, hivi ushaona mtu akiwa amevaa vazi? Sasa haya, vazi tu hawajafikia. Hiyo nguo ya kuvaa hawajafikia. Haya jezi. Jezi, si ndio kabisa? Hakuna jezi mle bana.
Nguo ya kustiri mwili ile.
Mimi nacho nakupa hii. Waambieni kama wao wanajiamini. Itokea hata msimu mmoja na wao wa kwanza kuzindua jezi kabla ya Young Africans. Sisi tumekuja kwenye raha. Tuna enjoy. Tuna enjoy.
Wanasema wamemleta Miquissone, wanachukua ubingwa.
Soni kwa Kisukuma ni aibu. Wao hapo wameleta aibu tu. Ni Jajinson. Wasukuma wanasema Jajinson sio Miquissone. Jajinson kwa wao wameleta aibu. Kwa Kisukuma Miquissone ni aibu.
Kwa Kisukuma.
Kwa hiyo wameleta aibu. Wataendelea kuaibika, aibu juu ya aibu. Miquissone, Miquissone. What means of Miquissone?
Yanga bila Mayele.
Fresh.
Kutetema kutakuwepo kweli?
No problem, tunatetema tu. Kwani ile si ile tayari ni ya kwetu. Yaani tena niwaambie tufunge goli.
Niweke sawa kwanza hilo.
Nasemaje? Mayele ni mali ya Yanga. Hata kama ataenda Arsenal, ataenda Man City. Mayele ni mali ya Yale aliyofanya hapa, hao Brazil huko, hao Arsenal huko, sijui Piramidi kina nani, wameyaona kwenye timu gani?
Yanga. Yanga.
Kwa hiyo yale mambo ya ti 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 cha ti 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 cha agar cha, bado tutaendelea kuyaenzi, bado tutaendelea kuyatumia hata kama atarudi.
Turudi hapo hapo kwenye jezi. Wanasimba wanasema mwaka huu wametengeneza jezi ambayo ipo quality kuliko ya Yanga.
Sheila! Sheila! Hichi kitu hamna. Waambie basi heshima kitu cha bure. Emre omba wawe na adabu. Acheni tuwakele, acheni tuwakele, acheni tuwakele, acheni tuwakele, acheni tuwakele, acheni tuwakele. Baki tubaki makombe yote bado anataka tufanane.
Mayele kutetema, wanasema eti
Tumetangaza kutetema, wanasema eti Kagera litetema.
tumetangaza
Tumetangaza bajeti ya kwao feki, tumesha wasanukia. Jezi zetu kali hawataki kusifia shairi ya ngoi.
pia sheria ngoi.
Hawana adabu, hawana adabu, hawana adabu, hawana adabu, hawana adabu.
Hawana adabu. Acheni tuwakele, acheni tuwakele,
Hey, acheni tuwakele, acheni tuwakele, acheni tuwakele.
tuwakele. Tuliitwa na mama Ikulu Samia na wao wakazamia.
Aliitwa na Mama Samia na wao wakazamia. Wanajisahau,
Hawana adabu, wanajisahau, hawana adabu.
wanajisahau, hawana adabu. Tumeleta medali ya kapu Tanzania eti wanapotezea. Hawana adabu, hawana adabu.
Adabu. Akumekasemaje huko tuliitwa Ikulu?
Mimi ninachowaambia wao wapole.
Wanasema hivi, wamezindua jezi Mlima Kilimanjaro, nyie mmeenda kuzindua jezi Malawi. Kwa hiyo nyie hamjatangaza utalii wa nchi.
Waambie sisi akili zetu wana Yanga wote duniani sio fupi kama vipimo vya kaputula. Understand? Kipimo cha kaputula huwezi ukapima kipimo kirefu, lazima upime kipimo kifupi.
Yes.
Ndizo akili zao. Ifu kama wangeenda sehemu ambayo jezi ya Yanga haijawahi kufika, ningepiga saluti nikasema yes wa.
Ndio.
Kama wangeenda hata kuna sehemu nyingi za kwenda Mlima Kilimanjaro, Yanga alishaweka, nione ajabu wao kwenda tena. Walivyo na akili fupi kama vipimo vya kaputula, wakasema eti oh, Yanga waliweka kule ndio, lakini waliweka mashabiki.
Ila ni mashabiki.
Kwa hiyo shabiki wa Yanga ana brandi kubwa kuliko hata brandi ya Simba. Tunasema safi.
Wao kama wangeenda hata Amazoni huko, wangeenda kuzindua huko, ningesema wewe unakuja kuniambia mambo ya Kilimanjaro ambako tayari sisi tushaweka tena kileleni. Wao umepeleka kibegi. Yule unajua yule jamaa ana akili nyingi sana. Huyo aliyepeleka begi kule, yule kaenda kutangaza jina lake, kaandika jezi Sunderland, kaenda kutangaza jina lake, hajaenda kutangaza jezi ya Simba pale. Kwa nini usiweke jezi ya Simba tuione pale? Hii ni maana kubwa sana, ifanyeni kazi, mtakuja mjue ni kwa nini wao hawafikirii kwamba ni nini kinaweza kuleta effect kwa wao. Wazi ukasema kwamba eti Yanga kule waliweka mashabiki. Kwa hiyo sisi mashabiki wa Yanga kumbe tuna brandi kubwa.
Basi tuna brandi kubwa kuliko wao.
Kumbe ile brandi ya Simba kwangu haingii hata robo. Kumbe mimi basi niseme mimi yani mimi shabiki wa Yanga yani mimi ni wanasemaje yule mtu anayekuiga, anayekufuata kwa Kiingereza kuna kaneno wake kanatumiwa.
Role model.
Kwa hiyo mimi ni role model, ni role model wao. Shabiki wa Yanga walipopiga kelele.
Wanasema hivi, wanasema oh, Yanga wamezindua na marais wawili, imekuwa tu kama bahati kwao.
Wacha
Mama Samia alienda tu kule kwa ajili ya nani zake mwenyewe, sio kwa ajili ya Yanga, ni kama bahati tu.
waambie waache ndonge, waache wivu. Waache donge, waache wivu. Siku zote mtoto anayefanya vizuri katika familia, katika swala lolote, lazima atapewa zawadi, atakuwa anapewa zile motisha. Kwa hiyo Yanga kama kafanya vizuri, kamfurahisha mama. Hey, watulie, watulie, dawa ingie. Hey, watulie, dawa ingie. Sisi tumeshazindua na marais wawili wametaka ndivyo, hawajataka ndivyo, wanune SD, wavimbe SD. Thank you very much and God bless us. Shall meet when you gonna like at the mechi ikiisha.
Neno lolote la mwisho kwa wananchi wenzio?
Neno la mwisho, mwananchi tamba vimba popote pale ulipo. Sisi tuna wiki, tuna kilele cha wiki ya mwananchi. Ulalala, oh la la, chana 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 na, oh la la, chana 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 chana, oh la la.
Chene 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 chene.
Sasa hivi kuna usajili wa wachezaji vijana. Unaniambia Miquissone, mimi nimeogopa Miquissone hapa leo. Ng'ombe mzee, yani yule ng'ombe mzee kaja kula mafao yake hapa Miquissone.
Wakati wanakuambia mzee, kuna mtu amemwambia tikisa kibiriti.
Kwa sababu huyo huyo Miquissone, huyo huyo Miquissone, ngoja.
Tikisa kibiriti.
Huyo huyo Miquissone, si aliwadindishia anataka mshahara milioni 40.
Huyo kuna
Mbona amekubali kumsajili kwa milioni 34? Ndio uone kwamba kaja kula mafao. Alafu wanaposema eti kutingisha kiberiti, mimi huyu sio nini?
namba 6 amekuja kuchukua nini? Namba 6 amekuja kuchukua nini Jangwani? Ana miaka 48.
Nani?
Amekuja kuchukua mafao ya NSSF ya uzeeni.
Nani? Nani mchezaji gani?
Namba 6 yetu.
Mchezaji gani?
Tuliyotambulisha namba 6 yetu.
Namba 6 nani? Nani? Mkude?
Skudo.
Skudo. Asa Skudo mchezaji wenu.